Mgombea wa urais katika muungano wa Azimio One Kenya, Raila Odinga, anaongoza kwa asilimia 6 mbele ya mpinzani wake mkuu, naibu wa rais William Ruto, kulingana na utafiti wa hivi punde wa kura ya maoni uliotolewa na kampuni ya Infotrak. Raila anaongoza kwa asilimia 43 huku William Ruto akiwa na asilimia 37. Emily Chebet ana taarifa zaidi.
Iwapo kura ya urais ungepigwa hii leo, kinara wa Azimio One Kenya Raila Odinga angepata asilimia 43 ya kura mbele ya naibu wa rais William Ruto ambaye kulingana na kampuni ya utafiti wa Infotrak angepata asilimia 37 ya kura hizo. Ikilinganishwa na utafiti wa mwezi jana, Raila ameongeza kwa asilimia 1 huku Ruto akipoteza kwa asilimia 1. Mgombea urais wa chama cha Roots George Wajackoyah anashikilia nafasi ya tatu kwa asilimia 4 huku David Mwaure wa chama cha Agano akiwa na asilimia 0.1. Kulingana na utafiti uliofanyika kati ya tarehe 2 na tarehe 7 mwezi huu, watu 9,000 walihojiwa. Raila anaonekana kuongoza katika majimbo 6 kati ya 9. Maeneo ya Pwani, Raila akiongoza kwa asilimia 49, asilimia 52 maeneo ya kaskazini, asilimia 54 katika mashariki ya chini, maeneo ya Nyanza yakisalia ngome yake kwa asilimia 73, huku magharibi akiwa na asilimia 46 na Nairobi asilimia 49 ya kura milioni 4 jijini. Kinara wa muungano wa Kenya Kwanza William Ruto akiongoza katika maeneo ya kati akiwa na asilimia 55, ngome yake ya kaskazini mwa bonde la Ufa akiwa na asilimia 58, huku kusini mwa bonde la Ufa akiwa na asilimia 54 ya kura iwapo uchaguzi ungefanyika leo. Katika umaarufu wa miungano, muungano wa Azimio One Kenya unajulikana kwa asilimia 43 ya wapiga kura, huku muungano wa Kenya Kwanza ukijulikana kwa asilimia 38 ya wapiga kura. Utafiti huo pia uliangazia umaarufu wa vyama ambapo chama cha UDA kinajulikana kwa asilimia 33 ya Wakenya, ODM asilimia 31, Jubilee asilimia 4, Roots Party asilimia 2, huku Wiper kikiwa na umaarufu wa asilimia 2 pia. Asilimia 16 ya Wakenya ambao ni milioni 3.6 bado hawajafanya uamuzi wa ni nani watampigia kura mnamo Agosti 9. Emily Chebet, Runinga ya Citizen.